Wewe ukitaka kujijua wewe position yako kwa Mola wako, angalia Mungu hukupeleka peleka wapi, misikitini au makawandani. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapenda, na ndio alimwambia ule sahaba Mtume swalla sallam alimwambia, walau aradaka lighairihi la hayyaaka lahu, lao Mungu akutakia mabaya angekufanya wapenda hoko tu wewe, hoko ubayani. Kuna watu hawana himma, wao hawendi kwenye kheri, na wao ndio watangazaji wakubwa wa shari. Hii ndio hikma ya Mwenyezi Mungu, usipokwenda sehemu yake atakupeleka kwingine. Wako wengi waona tabu kuja kwenye haya, Mungu huwatesa akawapeleka kwenye mingine, wakaekwa kwenye jua nini, ati kuna mwimbaji amekuja. Na Mtume swalla sallam alinena kitambo, inna Allaha khalaqa alkhaira wa khalaqa lilkhairi mafatiha au miftahan. Mungu ameumba kheri na akajalia ile kheri pia ina funguo zake, na akaumba shari na akajalia ile shari pia ina funguo zake. Fatuba liman kana miftahan lilkhairi mighlaqan lishari. Kukongowewa, kupewa congratulation ni wale ambao kwamba Mungu amewajalia wao ni funguo za kheri, ni kufuli za shari. Mahala penye kheri huhimizana watu, mahala penye shari huwakataza. Ufanye bidii, jiangalie wewe wahimiza wendani wako kwa lipi? Kwanza wewe wenda kwenye yapi na wahimiza wendani wako kwenye mambo gani? Kila jambo jamanini latakiwa kuhimiza, utakuja juta. Kuna watu leo wapata bonus za shari na wao hawafanyi nini, walihimiza wendani wao. Na kuna watu wapata bonus za kheri na wao hawako kwenye, hawendi, hawako, manake hawako tena, lakini waliwahimiza watu. Na ndio Mtume swalla sallam akatwambia, adalu ala alkhairi kafaili. Wewe mwambia tu, maana kuna darasa mahala fulani limewekwa, kuna juzu ya Qur'ani husomwa, kuna nyiradi husomwa, kuna kutajwa Mwenyezi Mungu, kuna kuswaliwa Mtume Muhammad SAW sallam, kuna kufanya sadaka, kuna kusaidia, kuna janaeza kwenda kuzika, kuna mgonjwa kwenda kumwangalia. Kafailihi ni kama alofanya yeye, yeye amemwambia tu, pengine hakwenda kamwe, lakini yule alokwenda wewe una thawabu. Wadalu ala sharri kafaili. Leo bwana kuna mwimbaji usiku wa kuvunja na shoka. Haya, utavunja na shoka, lione hilo shoka litakuvunda uzuri, subiri. Ya rada Allah Allah. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina sharra. Kuepushiwa shari ni kuepushwa sehemu ya shari. Lakini ukawasema wa qina sharra na wewe kila mahala pa shari wenda hujaepushiwa.